Tujiandae kupokea kutoka kwa vijana siku ya leo. Mwambie jirani yako, jiandae kupokea tena kutoka kwa Bwana. Tunajiandaa kutoka kwa Bwana. Basi nitaenda kumkaribisha yule ambaye ameandaliwa siku ya leo, halafu tutampigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Karibu uliyeandaliwa na Bwana. Tukuza Yesu wakati anapokuja. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Amen. Karibu na Mungu akubariki sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nipende kujitambulisha kidogo kwa wale wageni ambao hawanifahamu. Jina langu naitwa Zakaria Robert. Nimeoa, nina mke mmoja na mtoto mmoja. Haleluya. Waliniamini, wakanichagua, wakaona ni vyema niongoze na wakaona pia ni vyema leo niweze kuhudumia mahali hapa. Kwa hiyo uwe tayari kwa ili neno la Mungu utakalosema mahali hapa uweze kulipokea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu la leo litalenga hasa upande wa vijana. Wewe kama ni kijana, haijalishi umevaa sare au hujavaa sare. Mchungaji kashakwisha kusema hapo kwamba kijana ni yule ambaye yuko chini ya miaka 45. Na hapa wakati anauliza ni yupi mwenye miaka zaidi ya hiyo hapo, wamenyosha wachache sana. Kwa imani neno hili litamgusa yule ambaye ana umri chini ya miaka hiyo, lakini pia hata yule ambaye alishavuka anaweza kujifunza kitu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakwenda kuzungumzia swala linalosema kwamba jinsi ambavyo kijana hatua anazotakiwa kupitia au kuzifanya ili asiweze kudharauliwa na mtu yoyote. Kwa kweli vijana wengi huwa hatupendi dharau. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwa kila mtu. Mfano mimi nikigundua labda wewe unanidharau mimi pia siwezi nikakuheshimu bali nitakudharau. Unaona? Kwa hapo kitakachofuata hapo ni kudharauliana, kudharauliana mpaka basi. Kwa hapo tunakwenda kujifunza kwamba ni hatua zipi uzifanye au ni njia zipi uzifanye ili kwamba usiweze kudharauliwa. Haleluya. Vijana wengi wanapenda wasidharauliwe, wanapenda waheshimiwe, lakini mazingira ambayo wanajiweka wao yanawafanya wadharauliwe wao wenyewe. Na usipojiheshimu mwenyewe hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuheshimu, si ndio? Hivyo basi ili kwamba sisi tukuheshimu, na wewe lazima ujiheshimu wewe kama wewe. Na mazingira ya mtu kudharauliwa huwa anatengeneza yeye mwenyewe. Huku tunakwenda kujifunza kusoma neno, kama utakuwa pamoja na mimi utanielewa. Hata kama usiponielewa hapa, basi utakuja kunielewa hata baadaye mambo haya yatakapokukuta. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, nisipoteze muda sana kwa sababu vijana leo tuna mambo mengi, nisije nikajikuta nakula muda. Kwa hapa moja kwa moja tutakwenda kuangalia hatua ambazo kijana anatakiwa apitie, mambo ambayo kijana anatakiwa ayafanye ili asiweze kudharauliwa. Wewe unaweza kuwa ni kijana kila siku, oh, mimi mbona nadharauliwa, nadharauliwa. Kwa nini unadharauliwa? Ushawahi kujiuliza kwa nini unadharauliwa? Unaweza kuwa unadharauliwa, mazingira ya kudharauliwa unatengeneza wewe mwenyewe. Zipo kama hatua 10 ambazo nitazisema kwa haraka kutokana na muda, lakini pia tutajaribu kuangalia moja baada ya jingine ili kwamba kwa muda huu mfupi ambao tunalisema neno tuweze kuelewana. Andika hatua ambazo kijana anatakiwa kuzipitia au kuzifanya ili asiweze kudharauliwa. Hatua ya kwanza, Kijana anatakiwa kuwa kielelezo. Andika awe kielelezo kwa waaminio, kwa sababu watu wasioamini na wewe ukiwa umeamini ni vitu viwili tofauti. Ni hatua ambayo unatakiwa kijana uipitie, ni jambo ambalo kijana anatakiwa ulizingatie ili usiweze kudharauliwa. Jambo la tatu, awe na mwenendo mzuri. Jambo la nne, awe na upendo. Jambo la tano, awe na imani, awe na usemi mzuri. Jambo la tatu, awe na mwenendo mzuri. Jambo la nne, awe na upendo. Jambo la tano, awe na imani. Jambo la sita, awe msafi. Jambo la saba, awe na bidii. Jambo la nane, awe anajua kusoma. Jambo la tisa, awe mwonyaji. Jambo la 10, awe mtu wa kufundisha wengine. Hatua hizi ukizipitia, ukizishika na kuzifanya, itakuwa vigumu sana wewe mtumishi wa Mungu kudharauliwa. Itakuwa ni vigumu sana wewe kijana kudharauliwa. Vijana wengi wanadharauliwa kwa sababu mambo haya hawajayashika. Okay, tutakwenda kuangalia moja baada ya jingine. Tutaanza na jambo la kwanza, nasema awe kielelezo kwa waaminio. Kijana inatakiwa awe mfano wa kuigwa kwa wale wateule wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Yaani uwe na kitu ambacho kanisa linajifunza kwa kijana. Maanake sasa wewe kama ni mwimbaji, imba kweli, watu wajifunze kwako, uwe kielelezo, uwe mstari wa mbele. Kama ni mhubiri, hubiri ili kwamba kuwe na kitu ambacho watu wanajifunza kwako, yaani uwe kielelezo, yaani uoneshe ule mstari wa mbele ili kwamba usiweze kudharauliwa. Unajua, ukiwa unaonesha mfano kwa wenzako, yaani yale ambayo unawaambia watu wayafanye ambao ni matendo mazuri, na wewe ukiwa mstari wa mbele kuyafanya, itakuwa rahisi sana wale unaowaambia kuyafanya mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuiangalia hiyo hatua ya pili inayosema uwe na usemi mzuri. Kijana, ili usiweze kudharauliwa, inatakiwa pia hata usemi wako uwe mzuri. Vijana wengi wanataka waheshimiwe, vijana wanataka wasidharauliwe, na hali ya kuwa wao usemi wao sio mzuri. Huwezi ukaheshimiwa wakati wewe usemi wako sio mzuri. Kabla sijaendelea mbele zaidi, hebu twende tufungue Biblia tusome katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12. Jamani, mimi nafundisha maneno ambayo tuliagizwa tuyafanye, wala sijajitungia mwenyewe. Tena kama upo ambao unafikiria hivyo, ushindwe katika jina la Yesu. Niombe kijana mmoja asimame asome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
hadi mstari wa 13 umalizie.
Yes. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Haleluya. Leo tutasimama katika mistari hiyo miwili, tutajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho tuliagizwa mahali hapa vijana tukifanye ili tusiweze kudharauliwa. Kama unaandika somo, andika kwamba mtu Asikudharau. Hilo ndilo somo la leo. Mtu asikudharau. Mtu yeyote asikudharau. Dharau ni mbaya sana. Dharau inaweza ikafanya watu wagombane. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa na mdharau mwenzake. Sasa yeye aliponunua ndizi yake ile akala, alipomaliza kula, kwa sababu anadharau, akamtupia mwenzake. Kilichokuja kutokea hapo ilikuwa ni ugomvi. Kwa dharau sio kitu kizuri. Hatua ya tatu, awe na mwenendo mzuri. Kijana inatakiwa awe na mwenendo mzuri ili kwamba asiweze kudharauliwa. Wewe kijana utakapokuwa na mwenendo wa ovyo ovyo, yaani hata kutembea kwako kukuwa ovyo ovyo, unatembea kama yule mtu ambaye yaani ni mlemavu wakati ni mtu mzima kabisa. Watu watakapokuona lazima watakudharau. Unajua kuna vijana wa ajabu sana huko mtaani tunaona, sio hapa lakini utamkuta wenyewe wanasema akishakula vitu vyake, unamkuta anatembea kana kwamba anataka kudondoka. Sio mlemavu, sio nini yani. Yaani mwenendo wake sio mzuri. Kwa kijana ukiwa na mwenendo kama huo lazima tutakudharau tu. Hata kama ukikataa kudharauliwa lazima utadharauliwa. Na maandiko yamesema hapa kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo kijana huwa anajitengenezea mazingira ya kudharauliwa mwenyewe. Yaani wewe unapoona labda kila unapopita unanyoshewa kidole, unanyoshewa kidole, hebu jaribu kwanza ujitafakari kwanza wewe mwenyewe kabla hujaongea kitu. Kwa nini itokee hivi? Na ikionekana labda uko safi, yaani ujue kabisa watu hao watakuwa wanakukataa mdomoni ila moyoni wanakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Endapo kama mambo haya tuliyosema hapa ikionekana labda umeyashika, lakini bado kuna watu wanakudharau, elewa kwamba watu hao japo wanaonyesha ile hali ya dharau, wataonyesha hali ya dharau midomoni tu, lakini moyoni wanakubali, kwa sababu kitu kizuri ni kizuri tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo lilikuwa jambo la tatu, kwamba kijana uwe na mwenendo mzuri. Jambo la nne, kijana inatakiwa awe na upendo. Vijana wengi hawapendani. Yaani kijana yuko tayari anapomwona kijana mwenzake amekosea, yaani haendi labda kumuonya pale, labda kumuelekeza, bwana, hivi unavyofanya sio vizuri. Atakachokifanya hapo, ataanza kumtangaza, kumsema kwa ubaya. Bwana, umemwona fulani pale, umeona vile alivyosema. Yaani badala ya kusema labda nichukue mfano labda, yaani badala ya kusema ulimi hauna mfupa, yeye amesema mfupa hauna ulimi. Umeona? Yaani huo ni mfano tu nilikuwa natoa hapo. Yaani anaenda kusema kwa ubaya, badala aje akuelekeze, bwana, hapo useme hivi, pale umekosea, yeye ataenda kutangaza huko. Jamani, huo sio upendo. Utakapofanya hivyo, utakapoenda kutangaza hivyo, ukikutana na mtu ambaye ameyashika haya, atakudharau. Lazima utadharauliwa tu, kwa sababu wewe utaonekana huna upendo, unasambaza mambo machafu huko badala ya kutengeneza. Kwa lazima utadharauliwa. Kwa wewe kijana ulioko mahali hapa, ujitahidi sana uwe na upendo. Pale unapomwona mwenzako labda hana kitu, hebu msaidie, usiende kumsema vibaya. Na ukimsaidia sio lazima labda ukatangaze huko, bwana, unaona yule kijana yule, unamwona Timotheo, ile sare mimi ndo nimemnunulia yule, hana kitu yule. Hizo ni dharau, dharau sio nzuri. Umeona? Yaani wewe ukifanya hivyo lazima utadharauliwa tu huko utakapokwenda kutangaza, kupiga umbea wako. Yaani utakutana watu watakudharau tu kwa vyovyote vile. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tano linasema awe na imani. Labda tu niseme kitu kimoja kwamba mimi sikuzoea labda kuhubiri labda na rukaruka labda nakwenda huku na huku. Kwa kweli hapo niombe samahani kwanza kwa hilo.
Jambo la tano, kijana anatakiwa awe na imani. Usipokuwa na imani, lazima utadharauliwa. Na mtu ambaye anadharauliwa, hata maandiko yenyewe yamesema kwamba mtu yeyote asikudharau. Sasa wewe kwa nini udharauliwe? Maana utakapodharauliwa umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hivyo hata Mungu, yani naweza nikasema ni dhambi. Sijui kama hapo tunaelewana jamani. Kwa ujiweke yale mazingira safi ambayo hauwezi kudharauliwa, ili usije ukajikuta unatenda dhambi. Kijana, usipokuwa na imani, ndiyo yale ambayo tunaona hivi leo. Mtu anaona umuhimu wa kuomba, mwisho wa siku anategemea vitu vya ajabu sana. Badala ya kuja hapa kumwomba Mungu labda amsaidie katika jaribu lake analopitia, amsaidie labda katika uchumi wake, Mungu amuimarishe, amsaidie labda katika elimu yake, amsaidie yani katika mambo mbalimbali, labda ndoa yake haiko vizuri. Wamejikuta wakienda huku na huko kwenda kuchukua maji ya upako. Yaani mtu imani hana, anaona ni afadhali tu apitie shortcut, apitie njia za mikato ili kwamba aweze kutatua ile tatizo lake. Yaani anasahau kwamba kijana, mtu akiwa na imani yote yanawezekana. Nadhani na kuzungumzia imani, wote tunajua imani ni nini jamani. Ningekuwa nafundisha labda watoto hapa, ningeanza kusema labda imani ilikuwa na hakika ya mambo tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini kwa kuwa na watu wazima sitafika huko kwa sababu ya muda. Vijana tuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na imani, itafikia wakati hata katika biashara yako unayoifanya ukiona mambo hayaendi, unaanza kulaumu chuma ulete. Chuma ulete na kusumbua wewe, mtu wa Mungu uliyeokoka. Hilo sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama katika mstari mnyofu, mstari ambao Mungu anapenda upite nao huo, ili kwamba aweze kuinua. Utakapopita huku na kule kuanza kusema oh, biashara mimi haiendi, chuma ulete anasumbua, kalikwenda akarudi, mambo mengi sana. Ikiwa wewe umeokoka na ni mtu ambaye umeamini na imani, kwa kweli mtu ambaye anawaza mbali, ukisikia unasema hivyo, kwa namna moja au nyingine anaweza akaweka yaani akakudharau kidogo, si ndio? Kwa sababu mtu aliyeokoka ukiwa na imani, imani ni vile ambavyo unaona mambo yani ambayo hayajatokea, unaona kwamba yanawezekana. Yaani yale magumu unaona kwamba wewe kwa akili ya kibinadamu hayawezekani, unaona kwamba yanawezekana. Hiyo ndio imani. Kijana, ili usidharauliwe, inatakiwa uwe na imani, na hiyo imani ifuatane na matendo, kwa sababu maandiko yanasema imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Kwa unapoamini kwamba Yesu anaweza, hebu anza sasa kufanya sasa kwa matendo. Mfano, unaamini kwamba Yesu anaweza, Yesu ni jibu, Yesu ni zaidi hata ya chuma ulete. Yesu, ukisimama katika imani, hebu anza kufanya matendo basi tuone. Usije ukaishia katika imani. Ukiishia katika imani, maana yake sasa hata yale imani yako hiyo imekufa, kwa sababu imani unayo ndio matendo yako wapi? Tutaamini vipi kama kweli una imani usipoyaona matendo? Au wewe unasema labda mimi nina matendo lakini huoneshi imani. Sawa, utaonyesha matendo yako hapo, utafanya vitu vizuri, lakini huamini kama Yesu anaweza. Matendo yako hayo yatakupeleka wapi? Kwa hiyo jamani, vijana, tuwe na imani lakini pia tuwe na matendo, si ndio? Okay, hiyo ilikuwa hatua ya tano. Hatua ya sita, kijana inatakiwa awe msafi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe usipokuwa msafi, ukiwa mtu wa ovyo ovyo, ukiwa mtu ambaye nguo zako hazijui maji na wiki nzima, utakapopita kwa watu ni lazima utadharauliwa tu. Na utakapodharauliwa, acha udharauliwe tu, kwa sababu mazingira ambayo umeyatengeneza wewe. Wewe ni kijana ambaye umeokoka, unakuwa kama wapiga debe Kariakoo Kariakoo, yaani unamkuta mtu kabisa anasinzia barabarani na hii, ukiwa umeokoka kweli.
Maandiko yamehimiza hapa, yamesisitiza tuwe wasafi. Tena wasafi sio kimwili tu, hata kiroho tuwe wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa wasafi, hapo ndipo hatutadharauliwa. Utakuta labda sijui, labda watu tumekuja kwenye mazoezi ya kuimba, si ndio? Labda maiki ndio kama hizo hapo tunatumia labda maiki moja watu watatu. Sasa mtu anakuja hapa wiki nzima, yaani hata Colgate ya shilingi 500 inamshinda. Eti wewe anajiita kijana. Wewe ukijiweka mazingira ya namna hiyo, kwa vyovyote vile utakapokwenda pale utawakwaza watu, cha kwanza. Cha pili, utadharauliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana inatakiwa tuwe wasafi. Na kusema wasafi simaanishi labda ile timu ya waimba muziki wa nyimbo za kidunia huko eti wasafi, hapana. Namaanisha usafi wa mwilini, usafi wa rohoni. Basi hicho kingine kama utawaza huko mimi sijui. Jambo la saba, awe na bidii. Kijana inatakiwa uwe na bidii katika kutenda kazi ili watu wasiweze kukudharau. Kijana inatakiwa uwe na bidii katika kuifanya kazi ya Mungu ili usiweze kudharauliwa. Kijana, unapokuwa na bidii ya kufanya kazi, hata hizi za kufanya labda biashara mbalimbali, ukiwa na bidii ukawa na imani kwa muomba Mungu, lazima utafanikiwa. Ni ajabu sana vijana wa leo kuona wanalialia sana, sijui hali ngumu, maisha magumu, sijui alikwenda akarudi. Okay, sawa. Hata kama unapitia hali ngumu kwa ajili labda ya jaribu, hebu endelea basi kuonesha ule msimamo wa imani yako, si una imani, ili kwamba usiweze kudharauliwa. Lakini hapa wapo watu wengi ambao wanapitia hali ngumu ni kwa sababu tu hawana bidii, kwa sababu ni wazembe. Kijana, haitakiwi uwe mzembe, inatakiwa ufanye kazi, iwe kazi ya Mungu, iwe kazi yako ambayo inakuingizia riziki yako. Fanya kazi kwa bidii. Nitoe mfano mdogo wa sisi wenyewe hapa vijana. Viongozi wa vijana tumekuwa tukipiga sana kelele, vijana jamani, tuchangie mchango, tutumishe mfuko wetu, pesa ziwe nyingi. Kijana ukija kuangalia kwenye rekodi, yani jina lake hapa mbele yake, muda wa miezi 6, miezi 4, kijana ana shilingi 1000. Eti anasingizia mimi ni mwanafunzi. Wengine ana shilingi 500. Unaona? Sasa kilichokuja kutukuta, mwenyekiti mstaafu hapa ni shahidi. Tulipokwenda kule Kariakoo kununua sare, hizi sare hivi. Yaani nasema sio kwa sababu labda ni kwa sababu ya kufundisha, yaani sifikirie mambo mengine kabisa. Hivi nasema kwa sababu ya kufundisha tu hapa ili tuweze kuelewana zaidi. Tulipokuwa katika hali ya kununua ile, tukavikuta vitenge pale, tukaulizia bei gani, 14,000 bei ya jumla. Tukalialia huku na huku huku na huku, ikaonekana yule jamaa hawezi kupunguza, unaona. Akasema mwisho kabisa 13,000. Akashuka mpaka alianza kwamba alisema kwamba tunauza shilingi 14,000, lakini mwisho kabisa 13,500, nakumbuka alisema hivyo. Lakini sisi tukamwambiaje? Sisi tuna 12,000. Akasema okay sawa. Tukiwa pale katika hali ya kusubiri, yeye akawa busy katika kupiga piga simu. Nikamwambia mwenyekiti mstaafu, unaona hapa tunakaribia kupigwa hapa. Kwa tuwe makini hapa. Ile movie ilipokuwa inaendelea, tukaona mara ghafla anakuja mtu wa duka la jirani hapa, anakuja akanunua vile vitenge vile vyote ambavyo vilikuwa thamani yake ni shilingi 14,000. Vikawa vimeondoka. Akarudi pale akasema okay sawa, lipieni 12,000 nikawachukulie. Tukalipia. Akapata. Vilivyokuja kuangalia ukwaliti wake sio sawa na vile vya kwanza. Nikamwambia mwenyekiti, unaona hapa tushapigwa. Ila sasa mimi wale siwezi nikawadharau wala siwezi nikasema labda wamekosea, kwa sababu mimi mwenyewe ile biashara naifanya. Vitenge vile huwezi kupata bei chini ya bei hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilitoa ile pesa niangalie, je, vitakuja kweli? Lakini vilivyokuja ni tofauti na vile. Ni kwa sababu gani?
Vijana walikuwa wagumu kutoa pesa, mwisho wa siku mambo akatokea namna hii. Unaona? Lakini tukiwa katika ile hali ya kujiuliza kwa nini hiki ni chepesi, kwa nini chepesi, mwenyekiti wetu kama mnavyomjua, maneno yake waga hakopeshi, yani yeye ni papo kwa papo anakujibu. Akaanza kuambia hiki bwana hiki naona ametupiga hiki. Wakaanza kumwambia wewe bwana wewe mbona sio muelewa? Wewe utakuwa tomato wewe. Yaani hauamini mpaka uone. Au unataka tukuletee vile vya kwanza ufananishe na hivi? Kwanza vile vishanunuliwa havipo. Unaona? Kwa vijana kwa ugumu wa kuchangia mchango wa kutunisha mfuko imepelekea sisi viongozi tulipokwenda kule kununua sare tukawadharauliwa, tukaanza kuitwa kina Tomaso. Ni kweli sio kweli? Yaani imesababisha mpaka tuitwe kina Tomaso. Hiyo yote ni madhara ya kutofanya kazi kwa bidii na kutunisha mfuko. Mmefanya watu wadharauliwe. Kijana uwe na bidii katika kufanya kazi ili mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nilikuwa najaribu kufafanua kidogo ili muweze kunielewa. Jambo la nane, awe anajua kusoma. Kijana inatakiwa ujue kusoma. Hata kama kufanikiwa ni mwenzangu na mimi ulikimbia umande. Mbona shule ziko hapa karibu, memu yupo hapa karibu, unaweza ukamuona hapo akakufundisha hata kusoma A, E, I, O, U. Mambo yanakuwa vizuri kabisa. Utamkuta mtu ameokoka kabisa, anasema anaenda mbinguni, hajui kusoma. Haya, hiyo Biblia utaisomaje? Maandiko anasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Wewe kwa nini unamwacha aende zake? Na elimu haina mwisho. Sio kwamba kwa sababu ulifeli kusoma chekechea huko shule ya msingi, elimu bado ipo. Hata hapo ulipo unaweza ukajifunza kusoma, ukajua kusoma. Mwisho wa siku ndo yale yale, nafikia wakati unataka kuoa. Zamani kulikuwa na zile barua, ila sasa hivi naona zinazotumika sana ni meseji. Unakuta labda umemtafuta labda mchumba, labda unataka kuoa, umebadilishana pale namba za simu, mwisho wa siku mnaanza kuchat. Kusoma hujui. Anakutumia meseji labda nakupenda. Wewe kwa sababu hujui kusoma, unampelekea rafiki yako ambaye rafiki yako ni mnafiki. Si ndio? Yaani unampelekea kwamba nisomee meseji. Kumbe mwenyewe saa zingine alikuwa anamnyemelea kule, wewe hujui. Unaona? Sasa unampelekea nisomee meseji, mwisho wa siku anaona, anaanza kuuliza huyu ni nani mtu fulani. Kwanza moyo wako kwanza unauma, si ndio? Alafu baada ya hapo anaanza kukusomea safari. Hapa ameandika kwamba unikome, usinifuatilie.